Semaji la CAF, semaji la kimataifa Ahmed Ally kutokea wekundu wa Msimbazi Simba, siku ya leo ameweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na sakata la Feisal Salum Abdallah kuweza kurejea klabuni hapo. Na mkukumbushe kwa yeye ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Bongo Matukio TV, take this time na wasaa huu murua kabisa kuweza kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa nyuma na habari zote. Exclusive hot pamoja na trending news zote za kimichezo utakuwa ukizipata kutokea hapa ndani ya Bongo Matukio TV. Sasa kuna sakata kubwa ambalo linazungumzwa sasa hivi na lina moto zaidi kwenye majukwaa ya kimitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter pamoja na mitandao yote inazungumzia kuhusiana na Feisal Salum Abdallah kuweza kwenda klabuni Simba Sports Club. Ikumbukwe Feisal Salum Abdallah aliondoka klabuni Yanga kutokana na mizozo baina yao yeye na uongozi, haswa ikimhusisha Engineer Hersi Saidi ambaye mpaka kutimu muda huu Feisali naye pia tumeona ana tetesi pamoja na mazungumzo ya chini ambayo baadhi ya watu wameweza kuyanasa mazungumzo ya Feisali pamoja na klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Kimbembe kinakuja kwa upande wa Young Africans ambao nao pia wako mbioni kumvuta tena Feisali aweze kurejea klabuni hapo. Fei mwenyewe binafsi ameona klabuni hapo anapocheza, yani Azam, kwa sasa hivi na malengo yake haiwezi kumfikisha kule ambapo yeye binafsi alikuwa akitaka. Wachezaji wengi waliotoka kimataifa kwa misimu hii ya miaka ya 2000 na wengi walichezea timu ya Simba pamoja na Young Africans. Hivyo Feisali ameona kurejea kwake kwenye klabu mojawapo ligi kuu, yani Simba pamoja na Yanga, inaweza zikamfanya yeye akaongeza thamani zaidi katika keria yake ya uchezaji ama keria yake ya soka. Sasa hapo ndipo ambapo kimbembe na mivurugano inaanza. Fei haeleweki, yupo katikati kwamba klabu hipi itamchukua Feisal Salum Abdallah, ingawa kwa kila klabu imekuwa na hoja na sababu zake strong za kutosha zinazoonyesha kwamba kwa asilimia nyingi ukiziangalia vizuri utajua kwamba Feisal huenda anaenda kwenye klabu hiyo. Lakini tukianza na klabu ya Simba, wao wamekuwa muda mrefu wakizungumzia swala la Feisal kumvuta klabuni hapo, lakini kwa Yanga tumemwona Fei pia akizungumzia.